Hayo ya afya yakijiri, mtazamaji wangu, sijui kama umewahi kusikia usemi kwamba Waluhya ni wapenda chakula au pengine Waluhya wanapenda chai na dhana zingine nyingi tu. Mwenzangu Nicholas Wambua aliingia mitaani Kakamega na kuzungumza na baadhi ya wenyeji kung'amua ukweli wa baadhi ya hizi dhana na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hapa ni Kakamega, wasemao husema kwamba wanapenda kumega kuku kwa ugali. Lakini je, ni kweli kwamba wanapenda kula?
Yeah, according to me nimejua ni watu wa Ingo, watu wa nyumbani, na watu wa nyumbani wamependa chakula.
Waluhya tunapenda kukula sana sana ugali.
Mbona ugali na si mchele?
Si ugali ndio mtu anakula na shiba. Na mchele unajua tunachukua kama nini?
Kama snack.
Kula, mwanadamu yote anapenda kula. Si ati Waluhya peke yao.
Mjini wanasema mabinti wanapenda wanaume wa Kiluhya ukilinganisha na jamii zingine. Ni kweli? Na pengine iwapo ni kweli, siri ni nini?
Mwanaume ni mwanaume tu.
Mwanaume ni mwanaume.
Si ati Waluhya ndio wanapendwa. Hapana.
Vile wanakula ugali nini, wako na misuli, wako na nguvu mingi yani.
Wanasema Waluhya anapenda kula. Inasikuwa anawapenda kwa sababu akienda kwa Mluhya ni kama anapenda kula, atakuwa akipata tu chakula pengine.
Mkombero na njugu zinatoka kwa Waluhya mara nyingi sana. Ni kwani huenda ni sababu moja ambayo inachangia, watu wanaamini kwamba hizi zinachangia kuongeza nguvu za kiume, ni kweli?
Ndio.
Mkombera wengine wanasemanga ni nguvu ya kiume, lakini mkombera inasaidia kama kukuwa na appetite kula chakula, yaani unakuwa na hamu ya kukula chakula, si ati nguvu ya kiume ama nini.
Mkombero naona wanaume ndio wanakula.
So inasaidia na nini?
Hata sijui.
Na njugu.
Njugu si watu wote wanakula tu.
Siku ya kesho Jumamosi tutakuwa papa hapa kukujuza jinsi ya kufukuzia ingoho, yaani kuku, kumchinja na kumwandaa hadi mezani. Mimi niite Nicholas Wambua, hili ni jarida la Ingo kutoka kaunti ya Kakamega.